Haya, tunaanza rasmi patanisho, na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha ni huyu shabik ambaye ametuma ujumbe hapa Radio Jambo, ambapo anasema jambo patanisho, ni Diana Wanjala kutoka Eldoret. Anasema naomba mnipatanishe na ndugu yangu mkubwa anaitwa Dan Wanjala, ana miaka 30, na anasema nilikosana na ndugu yangu mwaka wa 2021 baada ya mimi kupata mimba nikiwa shuleni, na ni kama akufurahia hiyo maneno. Nilimkosea sana, naomba munisaidie. Mimi niko Eldoret na yeye ako Kakamega, na akanipatia namba ya ndugu yake. Okay, hii ni kama ile kesi ya jana ambapo kuna yule jamaa tulimpatanisha na dadake. Sasa huyu ni mwanadada anataka kupatanishwa na ndugu yake. Kwa hivyo Diana, naomba ushike simu yangu sasa hivi ili tuone vile tunakusaidia asubuhi ya leo.
Please enter your password followed by the pound key. Thank you.
Namtafuta Diana. Hello.
Hello.
Hey, Diana, habari gani?
Nzuri.
Nimeona hii message yako. Unasema ulikosea ndugu yako kivipi?
Okay, ilikuwa 2021 nikiwa shule, alafu nikapata mimba na yeye ndiye alikuwa ananishughulikia nikiwa shule. Sasa nikaa hiyo kitu ilimkasirisha sana. Sasa after kujifungua akaniambia nipeleke mtoto kwao niendelee na shule. Lakini mimi sikutaka kupeleka mtoto kwao peke yake. Sasa ndio nikaamua kupeleka mtoto kwao na mimi nikatoroka nyumbani.
Kwao unamaanisha kwa kijana ambaye alikuzalisha? Ukapeleka mtoto kwao.
Alafu mimi nikatoroka nikaenda kazi.
Ukaenda
Kazi.
kazi.
Sasa after kusikia nimetoroka nyumbani niko job. Sasa ni kama alikasirika, huwa hatuongei. Hadi nasikia kuna ugeni nyumbani next month. Sasa naogopa kuenda juu hatuongei.
Sasa wewe Diana, ulikuwa na miaka ngapi wakati ulipata mimba?
19.
9.
Yeah.
Sasa nini ilikuwa na kukimbiza kupata mimba mapema hivyo jamani Diana? Ama ulikuwa young and vulnerable? Huh?
Yeah, ilikuwa ujinga tu ya tole.
Ujinga ya dole. Kwa hivyo una regret.
Na regret sana.
Okay, kwa hivyo sasa hivi nao unafanya nini? Hujawahi kurudi shule?
Yeah, si tangu nitoroke nyumbani sijarudi nyumbani.
Na una survive namna gani?
Niko Eldoret tunafanya tu kazi ya nyumba.
Unafanya tu kazi ya nyumba. Na ndugu yako aling'ang'ana na wewe akikuhimiza kwamba umalize shule. Wewe unasema ujinga ya dole ikakuingiza kwa mambo ya dunia ukapata mtoto. Na akakuadvise tena, tafadhali peleka mtoto kwao urudi shule. Ukatoroka. Ulifanya makosa kubwa sana.
Nilimkosea.
Kwa hivyo unataka akusamehe kwa sababu kuna mkutano nyumbani, ama kwa sababu unahisi kwamba ulimkosea na ungependa kuomba msamaha ili urejeshe mahusiano?
Nataka nisamee ili tukue kaa awali.
Haya, shikilia hapo kidogo nimtafute.
Naomba utumie namba ya 82.
Oh, hii namba kuna namba gani? Umenipatia 0795 na pia kuna ya mama 0707.
Ya mama hapana, ungetumia hiyo ya 82.
Ya 82 ni gani? Sioni kama hii ambayo inaanza na 0795.
Ya 9 na 91.
Ya 91 sijapewa. Ngoja kidogo. Sijapewa hiyo ya 91 ya, kwa sababu namba ambayo niko nayo hapa ni moja ambayo inaanza na 0795 na kuna moja inaanza na 0707. Kwa hivyo ni gani?
2.
Tumia hiyo ya 95.
Hiyo ya 95 eh?
Eh.
Aya, shikilia hapo kidogo tumtafute. Alipachikwa mimba na
The person you have called is not reachable.
oh.
We have notified them that you tried to call. If you wish to leave a voice message, then please do so after the tone.
Hiyo ni namba ya kwanza ambayo nimepewa. Wacha nirudie tena, uende kawa labda ni network.
Please enter your password.
Na kwanza
Thank you.
kuna namba nyingine ambayo pia nimepewa hapa ya pili, alafu na ya mama pia nimepewa.
The person you have called is not reachable.
Not reachable. Okay, wacha nijaribu namba ya pili ambayo pia nimepewa. Kuna namba tatu ambayo huyu mwanadada ametuma hapa. Na unajua tangu akosane na ndugu yake alitoroka nyumbani. Saa hii anasema anafanya kazi ya kinyumbani maeneo ya Eldoret. Lakini pia amesikia kuna mkutano ambayo itakuwa inafanyika nyumbani.
Please enter your password.
Uende kawa anataka kuhudhuria huo mkutano,
Thank you.
lakini kwanza angependa kupatana na ndugu yake ambaye ndiye alikuwa anamsaidia pale.
The person you have called is not reachable.
Oh, namba ya pili.
We have notified them that you tried to call. If you wish to leave a voice message, then please do so after the tone.
Huenda huyu ndugu amesikiza patanisho na hataki kupatanishwa ama namna gani? Kwa sababu namba ya kwanza not reachable, namba ya pili not reachable. Kwa sababu hizi kuwa ni network namba zote mbili jamani. Diana, nimejaribu kupiga namba ya ile namba ya 382 ile ulikuwa umesema.
Eh. Eh.
Inasema not reachable. Alafu nimejaribu nyingine tena ya 0795 not reachable.
Eh. Sasa ni shida ya network.
Mahali yuko kuwa na shida ya network eh?
Eh.
Na anaona pia umenipatia namba ya mama. Ulikuwa unataka tupigie mama pia?
Mama hapana.
Na mama huwa mnaongea na yeye?
Eh, tunaongea.
Anajua mali huko.
Eh, anajua mahali niko.
Na hii mkutano ambayo itakuwa inafanyika, bona usiende?
Sasa naogopa ndugu yangu ni vile ako na hasira.
Ndugu yako kwa hasira akikuona atakuchapa.
Eh, ni mtu wa hasira.
Ikiwa ni mkutano wa familia, nafikiri kwamba hiyo pia itakuwa ni fursa ya kuweza kumuomba msamaha.
Eh. Eh.
Ama pia unaweza ambia mama asaidie kuwapatanisha, kwa sababu mama anaweza muita na akuite na muongee. Mbona unaogopa?
Sasa sita ni mi sitaki kwenda kwetu bila mtoto wangu, na hawataki niende na mtoto.
Oh, hataki uende na mtoto.
Eh. Wanasema tu mtoto aende kwao.
Oh, wanataka mtoto aende kwao.
Eh.
Hawataki ulete huyo mtoto kwa boma yao.
Eh.
Baba mtoto naye yuko wapi? Anashughulikia mtoto?
Eh, wanamshughulikia.
Anamshughulikia. Kwa hivyo anamtambua kama mtoto wake.
Eh.
Okay, na mko pamoja, mmeoana ama ni urafiki tu bado?
Eh, ilikuwa tu urafiki na ikaisha.
Na ikaisha hivyo.
Eh.
Lakini anashughulikia mtoto.
Eh, juu ni yako na mtoto kwao.
Ah, okay. Na kwa nini umefuatilia ukajua ni kwa nini mama ama watu wa kwenyu hawataki huyu mtoto?
Sasa sijaelewa bado. Juu vile nilijifungua, baba mtoto alijifanya nikaa ameruka mtoto.
Oh, tu baba mtoto aliruka mtoto.
Ya, sasa ndio nyumbani wakaamua nimpelekee mtoto juu amesaruka. Eh, lakini vile nilimpelekea mtoto watoka wakachukua wakasema mtoto ni wao.
Oh, wakakubali mtoto kama wao. Na wewe kwa nini lazima uende na mtoto wako nyumbani? Kwa nini unataka kwenda na mtoto wako nyumbani? Si mnaweza wacha mtoto kwa babake, wewe uende nyumbani kwa sababu huko ndio kwenyu, kuwasalimia ama kufanya mkutano alafu uendelee na shughuli zako.
Sasa tena ni vile sisi tumelelewa na papa. Huyo namba ya mama huyo ni sister mamangu.
Ah, huyu ni kama anti yako.
Eh, sasa mimi sikutaka mtoto wangu alelewe mbali na mimi. Mimi sikulelewa na mama. Eh.
Lakini kuna tofauti ya kutembelea watu wa kwenyu na kuishi na wao, kwa sababu sasa hivi si umesema kuna mkutano.
Eh.
Si ni kwenda tu mkutano alafu narudi, lazima uende na mtoto wako huo mkutano siku moja ama siku mbili.
Ulikuwa unataka kuintroduce mtoto wako kwa watu wa kwenyu?
Yaani hivyo saa tena nikienda bila mtoto, papangu mzazi hawezi kubali niingie bila mtoto.
Ah, hiyo ni sheria gani?
Anasema nilete mtoto akae na yeye, na wengine wanasema nisiingie na mtoto.
Kwa hivyo babako mzazi naye anataka ukuje na huyo mtoto.
Nikienda bila mtoto yeye ni visirani pia.
Lakini watu wengine kama huyo anti yako ataki uje na mtoto.
Ango yangu na ndugu yangu hawataki.
Anko yako na ndugu yako. Wanasema ni kwa sababu gani?
Ni mtoto ni kijana, sasa sio wanaona mtoto atapewa shamba uchombani.
Oh, sababu mtoto ni kijana.
Nikawa naogopa hiyo.
Okay. Haya, kwa vile hatumpati huyu ndugu yako, huende kawa labda ametune in Radio Jambo na anasikiza vile unazungumza. Ungependa kumwambia nini? Mwambie Dan ama ndugu yangu ni hivi na hivi na hivi, omba msamaha ili aweze kusikia.
Mimi ningependa kumwambia kaa ananisikia anisamee tu, turudi kaa awali. Alafu mtoto wangu nikienda nyumbani na mtoto, si ati mtoto wangu atataka shamba yao, chukua already washamkubali. Ni hiyo tu, na pia naomba tu anisamee, najua sister yangu ananisikia.
Oh, dadako anakusikia. Huenda dadako pia akaongea na ndugu yako eh?
Eh.
Ah, okay. Haya, Diana, pole sana kwa haya mambo yote ambayo unapitia. Kwa maelezo zaidi ama maoni zaidi, wanajambo watakuwa na kupatia ushauri ile hatua ambayo utakuwa unachukua pale, lakini kwa sasa pole sana na nakutakia kila laheri eh?
Nashukuru.
Asante sana na uwe na siku njema.